Lolote ambalo itahitajika hapo mimi nitawaeleza, msikuwe na wasiwasi.
Sitawahi rudia tena.
Nitatengeneza mambo, usikuwe na wasiwasi. Wacha kwanza ashike adabu kidogo. Alafu akikuwa tayari kurekebika, mimi nitafanya mambo yangu.
Aki sitawahi rudia.
Na hizi maneno yenye anasema daktari ya kweli kweli, unaona vile anaanza kudanganya ati sijui alienda kwa waganga ndio wananisaidia upande wa kazi na mimi niko na bidii.
Sawa sawa.
Hello, sasa mambo si mambo. Tunavyoangalia hapa daktari bado yuko hapa. Na by the way nilivyowaambia Rashid nilimpigia simu afike hapa hapa pia yeye ajionee makamuzi.
Aki gaki.
Kaki kaki, nani amekufunza kaki kaki?
Kigaki. Hey, la moja nikwambie. Aki nakwambia tangu ile wakati nilishika mashati na ni daktari, mimi sijui alinifanya aje.
Rashid, unaona sasa, unaona tatizo?
Nilianza tu.
Ndio mimi nashindwa.
Mimi nilianza.
Kumbe huyu sasa Mama Kajoy
Amesema alikuwa ameenda mpaka Ghana.
kumbe alikuwa ananipoteza kwa hizi vitu zenye alikuwa anafanya, alikuwa ananipoteza. Sasa hii uone akule tu mshahara yake sasa.
Hey, Rashidi, hata nikwambie.
Juu mimi siwezi nikamtetea.
Hey, Rashidi, hata nikwambie. Mimi nilikuwa tu naenda niwatafutie ndawa.
Wewe ulikuwa unashinda ukisema ati uenda kwa mganga kuni affect.
Nilikuwa nataka kuwatafutia ndawa ndio maisha yenu iweze
Sasa hii uona vile imefanyika.
So bro, unasema uendage na wewe mwenyewe pia ulikuwa umeamua aende kabisa. Si wewe ndo hata pia.
Yeye ndi unajua yeye huwa anakuja na maneno yake mengi. Ananiambia sijui twende huko nitasaidika nifanye nini. Sasa kama mtu mzima inabidi nifanye nini?
Ai, kaki.
Niende nijaribu maisha vile inakuwa.
Ramo, hata nikwambie. Aki mimi sitawahi thubutu tena. Mimi kwenda kwa waganga nitaacha. Mimi kama hii ndio. Kama hii ndio.
Hizo mpango zangu zote zilikuwa zinakuja kupitia.
Unajua wewe ndio mwenyewe Daktari.
Mzee Rashid.
Ramo, siwaniletea huyu daktari.
Yes. Nzuri sana daktari.
Ramo, niletea huyu daktari.
Nilikwambia kwamba huyu mama unatembea naye, lakini hata kama ni mama.
Sababu naona nitakii mambo mazuri mimi. Naona nitakii mambo mazuri kila wakati anataka tu kujibu.
Yaani anajikuna kila sehemu, anajikuna mpaka sehemu zile za ninio.
Anataka tu niacha nikiteseka hapa.
Rashid unashaka kama mazuri.
Mimi hapana, unajua huyu mama Joy alikuwa amenimaliza walai. Si ati ni jokes.
Rashidi, siuongeleshe daktari. Siuongeleshe daktari.
Daktari ni mtu mzuri, ukifuata tu maneno yake, ukifuata vile daktari anakuambia, automatically maneno yanaingia. Ndio sababu huwa mimi naheshimu na najua daktari ni mtu wa kujituma, ni mtu wa kujituma na anafanya kazi ambayo inafaa.
Ai, Rashidi, ongelesha daktari.
Sasa ona sasa hivi vile Mama Joy alikuwa, kumbe hii ndio
Anitolea hizi vitu zenye aliye. Anitolea hizi vitu zenye aliweza kunirushia. Ah, ongea na yeye. Mimi kama mamako huwezi nihurumia.
Sasa nafikiri kwamba kazi yangu ya kwanza nimeimaliza, na
Huwezi nihurumia. Ai, Gaki.
wewe ni kijana mdogo, na nilikwambia siku ya kwamba huyu mama
Hii ni dawa ya wapi Aki?
Ha?
Hii ni dawa ya wapi? Hii dawa ni ya wapi Aki?
Hii dawa ya hatari.
Mimi nasemanga ni mimi naenda.
Ndio naambia mtu akikula pesa ya mtu, akichukua pesa za mtu.
Nilikuwa nadhani tunakaaga mbali kumbe hakuna mahali nimeenda.
Yaani unajua Rashid, unajua mtu akila pesa ya mtu, akichukua pesa za mtu, akichukua shamba la mtu, vile daktari anavyofanya.
Rashidi, hebu
sasa wewe ndio ulikuwa unanipeleka kwa hizo watu wako waganga wako. Sasa hii ni mimi nitakusaidia namna gani? Eh? Sasa mimi nitamsaidia aje? Sasa hii inabidi tu jukuni juu hakuna vile nitakusaidia sasa hii. Eh?
nisaidie, mwambie anisaidie. Mwambie.
Umekoroga vitu zangu zote hata mimi sielewi vile kunaenda, umekoroga vitu zangu. Sasa mimi naweza nikakuhurumia namna gani?
Mwambie anisaidie.
Eh?
Mimi nilikuwa
Sasa Rashid,
Yes.
nawatafutia maisha mazuri.
kitu ambacho nitakueleza, wewe ni mtoto mdogo,
Mimi nilikuwa nataka tu nione mkiendelea na maisha mazuri Rashidi.
jiepushe na mambo na mama. Lakini kama kawaida yangu unajua kwamba mimi natengeneza, mimi siharibu. Hata kama ni mbaya kiasi gani, lakini lazima pia niweze kumconsider, pia ni binadamu. Najua mtu hupotea kwa njia moja ama nyingine. Najua aliteleza kidogo, lakini namregesha kwenye line.
Ramo. Ramo, ongea na daktari. Ramo, ongea na daktari. Ramo.
Kwa hivyo kitu ambacho nakwambia kwa sasa hivi, jiepushe na
Ramo, ongea na daktari. Ramo, nakwambia ongea na daktari.
Sasa unataka nimuongeleshe kiasi gani na nimuongeleshe kwa
Rashidi, toa hii madawa. Hii madawa itaniua.
jiepushe na yeye kwanza, jiweke mbali na yeye kidogo.
Hii madawa.
Advice yake wachana naye.
Nitafuata maneno yako daktari, juu mimi huwa nakuaminia na unafanya vitu ambavyo zinaonekana. Sasa huyu mama alikuwa amenipoteza mimi, amenipeleka kwa waganga huko, nimechukua pesa zangu nimepeleka kwa waganga, sijui ndio zime affect mali yangu, hata mimi sielewi, mpango imesambaratika vile ulikuwa umeniambia.
Sasa unajua ndio maana unaambiwa ukiambiwa na kitu na vile unavyofuata fuata utaratibu na maagizo ambayo unapewa. So wewe mwenyewe usije ukaleta vitu zako ambazo labda hazieleweki.
Mimi nilikuwa najua huyu Mama Joy anaweza nisaidia. Unajua vitu zilikuwa zimekwama huku na huku, sasa lazima ningejituma.
Kigaki.
Sasa nafikiri kwamba kama ni mtu wa kunisikia umenisikiliza, si ndio?
Aki mnataka tu nikufe nikiona.
Kabisa kabisa daktari.
Sawa sawa. Naweza nikarudi labda. Kwanza nataka nione venye ata behave kwanza, ndio nijue kama ndamtengeneza ama sitamtengeneza.
Kwa hivyo
Hebu kwani Mama Joy.
Daktari.
Mama Joy.
Daktari.
Unashika shika daktari kwa nini?
Kwani kumeenda aje?
Unamtaka, anamtaka daktari.
Shida ilikuwa nini?
Unajua Ramu ameniletea daktari hapa kwangu.
Daktari anakutaka.
Mimi sasa mambo yenye anaongelelea mimi hata sitaki kuisikia. Mimi nimemshika mashati mimi.
Umeshika daktari mashati? Kwani huyu juu yangu daktari?
Nimuulize tena hilo swali.
Wewe
Nilikuwa nadhani niko na power kumliko.
sasa wewe ulikuwa umenipeleka kwa wale waganga wako, nafikiri huyu daktari ni mtu mwenye
Ulikuwa unafikiri una power?
Nilikuwa nakutafutia maisha.
ana maisha.
Nilikuwa natafutia maisha.
Wewe ndio sababu umeharibu maisha yangu.
Nilikuwa nakutafutia maisha.
Huyu ndio sababu ameharibu maisha yangu. Mimi najaribu kung'ang'ana juu na chini, ndio sababu anaharibu maisha yangu huyu.
Unajua ile nyumba yenye ulijenga, mimi ndio nilifanya ujenge. Mimi ndio nilifanya ukaenda huko nilifanya uende huko ukapata nini, ukafanikiwa, ukapata kazi, ukalipwa pesa mzuri.
Ulifanya ujenge
Ukumbuke ile project yenye uliangukianga. Ni mimi nilikuwa nimefanya hivyo.
na nitajua
Nisingefanya hivyo ungetajirika wewe.
Uko sure vitu unaongelelea wewe?
Ungetajirika.
huyu amechanganyikiwa.
Ungetajirika.
Huyu amechanganyikiwa. Na alifanya nini ndio nikapata mali?
Mimi ndio nilikuwa niliendea nyota, kuwe na nyota.
Alifanya nini?
Jua sasa. Jua sasa.
Sasa unaota.
Huyu anadanganya, huyu amechanganyikiwa, madawa zimemchanganya akili.
Nilikuwa nimeendea nyota.
Huyu hakuna chenye anaongea. Daktari, hivyo vitu zote daktari angekuwa ameniambia.
Mimi niliendea nyota ndio kila wakati akifanya kazi anafanikiwa. Akienda mahali anapewa kazi, anapewa pesa mingi.
Daktari angekuwa ameniambia, daktari angekuwa ameniambia huyu mama amechanganyikiwa.
Hii.
Wewe sasa ukule na hizo vitu zako bwana.
Daktari, hivi ni kweli?
Sijachanganyikiwa. Mimi sijachanganyikiwa hata kidogo.
Hiyo achana nayo, hiyo achana nayo, hiyo tutaongelea labda nikirudi.
Hii. Si nikusaidia, kisumu nisaidie, basi nikwambie.
Kwa hivyo
Sasa wewe nikusaidie, wewe ndio unanipeleka kwa hao waganga wako, unanipeleka unaniaffect hapa, alafu unakuja kufanya wewe kula tabu zako bwana.
Mr. Lamonike, mimi naomba niwaache.
Daktari, unajua ni vizuri, unajua pia mimi haki ningeomba tu tufuatilie utaratibu mpaka tuweze kufuata kila kitu pate vile kinavyoendelea, si ndio? So kutuacha sio tatizo, lakini pia daktari, unajua pia ni vizuri tuelekeze sasa ni kitu ambacho gani tunafaa tukufanye.
Aki naumia. Naumia.
Mimi mwenyewe si nilikuambia kwamba huyu mama sehemu
Rashidi naumia. Ramo, Ramo, Ramo naumia. Aki Ramo wewe ndio
Sasa mimi
aenda.
uliweza kuleta huyu.
nifanye nini ukinifuruta furuta?
Wewe ndio ulileta huyu daktari.
Unataka kunitoa masuruali jamani?
Wewe ndio ulileta huyu.
Unataka kunitoa masuruali?
Wewe ndio ulileta daktari.
Huyu mama ako sawa kweli?
Wewe ndio ulileta daktari. Pia nitoe hii.
Ona vile anavyonishika vizuri. Ni kama ananitaka huyu.
Oi, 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 oi.
Natakanga nikizungumza kitu kwanza naacha namaliza kwanza, alafu
Ai. Mimi nakwambia ningejua. Nakwambia ningejua singethubutu.
nilikuwa nakueleza kwamba
Singethubutu hata kidogo. Mimi singethubutu.
kumtengeneza si shida, lakini kwanza kwa leo
Singethubutu hata kidogo. Sitawahi rudia. Mwambie sitawahi rudia. Sitawahi rudia mimi.
wakati nilikwambia sema anaendanga, mi wanga najua ameenda sehemu gani, anafanya nini.
Sitawahi rudia. Sitawahi rudia tena. Woo! Tuma.
Kwa hivyo mimi nitaenda, lakini mi nitafanya mambo yangu,
Sitawahi rudia. Hai. Hai. Woo! Hai.
Lolote ambalo itahitajika hapo mi nitawaeleza, msikuwe na wasiwasi.
Sitawahi rudia tena. Ui.
Nitatengeneza mambo usiku sasa. Kuacha kwanza ashika adabu kidogo, alafu kwa tayari kurekebika, mi nitafanya mambo yangu.
Ui. Aki sitawahi rudia.
Na hizi maneno yenye anasema daktari ya kweli kweli, unaona vile anaanza kudanganya ati sijali alienda kwa waganga ndio wananisaidia upande wa kazi na mimi niko na bidii yangu.
Sawa sawa. Hii yesi kupatia wasiwasi, hiyo ndajua vile.
Hai Ramo. Ramo sitawahi rudia.
Huyu sijui amechanganyikiwa hapa akili. Mimi siwezi nikamsaidia huyu. Alikuwa amenipotosha, alikuwa ananifanyia vitu mbaya sana, ananipeleka mahali pabaya.
Sawa sawa.
Ramo simwambie ni.
Sawa sawa. Hiyo iweze wapatia wasiwasi, hiyo ndatengeneza.
Ramo mwambie sitawahi.
Hiyo hata kupatia wasiwasi, hiyo ndajua vile natengeneza na alama.
Sitawahi thubutu tena.
Yes daktari.
Si nimesema sitawahi thubutu.
Mimi ndawacha kidogo.
Kwani anisikii? Kwani asikii nasema sitawahi thubutu tena.
Lakini naweza rudi wakati wote kuanzia sasa hivi. Yes, kupatia wasiwasi.
Si nimeshaitikia.
Sawa sawa. Nikimbie mahali kidogo narudi.
Oh.
Sawa daktari. So daktari, unajua pia naona kweli kazi yako ni nzuri sana.
Sasa
Hata Rashidi anajua kazi yako ni legit.
Kabisa. Daktari kazi yake ni legit sana. Akifanya kitu ni kiuaminifu.
Na anasaidia hata watu wakiwa mbali, si ndio?
Unajua daktari aliniambia kuna matime nilimpelekea pesa. Akakataa pesa na nikakuja nikaficha. Huyu mama alikuwa amenipeleka kwa watu wengine. Nikachukua pesa nikatoa kwa watu wengine nikiletea nani? Daktari. Kumbe daktari ni mtu mwenye anajielewa na ana understand chenye anafanya.
Ramo naisha.
Na ndio sababu iliniokoa.
Ramo naisha. Ramo nikiisha naisha sasa.
Sasa kazi ambayo nahitaji kufanya ya kufuata ni kuangalia mtoto wa Stella, sababu wakati mtoto alipelekwa baharini kuna vitu alifanyiwa.
Ramo naisha. Hai.
Hata saa hii ukijaribu kuangalia mtoto na mama yake hawako kitu kimoja. Kuna vile walimchanganya kidogo, kwa hivyo atachukua muda sana kurecover, ndio maana nataka nilimtengeneze. Alafu na hiyo kazi ya wale watu huko kwa msituni kule nataka niunganishe wote kwa pamoja. Kuna mambo bado hamjajua na mnafikiri mtaifahamu nikishakamilisha kazi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
In case of anything tutacommunicate, lakini niko in touch, sijaenda mahali popote, nakimbia tu sehemu.
Lakini daktari, kwa kazi yako nayo unaifanya vizuri na kwa kweli umesaidia watu wengi sana, mara wako Qatar, wako Dubai, wako Marekani, wako Germany. Yaani kazi yako iko very interesting sana. Hata Rashidi mwenyewe anaweza kuwa shahidi.
Kabisa, mimi ni mshahidi kabisa, daktari huwa anafanya kitu ambaye inaeleweka. Na daktari akikwambia kitu ni hivi itafanyika, yani bila kuruka. Sasa hivi huyu mama alikuwa amenipeleka mahali pabaya, mali yangu ilikuwa inaenda, inazorota kila kitu, mpango yote ilikuwa inaenda, hata sikuwa nirudi Amerika juu ya huyu mama. Uone sasa hivi vile anakula kiburi yake. Mimi naamini daktari juu daktari vile alitegua hizo mambo, najua hivi karibuni mimi sasa nitaka kuondoka kwenda Marekani.
Haina shida. So daktari, nikuulize, vile anapanga kila kitu chake kiko sawa, anaweza enda Marekani?
Kabla ende Marekani tutazungumza. Yes, kupea wasiwasi. Kabla ende Marekani tutamuita sehemu tuzungumze, nifanye mambo yangu moja mbili, ndio niweze kumrelease aende.
Wow. So daktari, mimi nimekuruhusu uende, acha niangalie dance. Omudansa, the way she's dancing. Omudansa is dancing. I wish ningejua ningekuwa Omudansa, ningekuitwa Lamonike the Omudansa and Mama Kejoy the Omudansa.
Ramo nakwambia, hey, Ramo nakwambia,
Unaweza director, unaweza uko na nyimbo ya Diamond hapo tucheze na Mama Kejoy.
Ramo nakwambia sio kuzuri. Ramo sio kuzuri hata kidogo.
Una feel aje?
Mi nasikia tu moto iko kila mahali. Na
Na wewe sasa umeenda ukapiga daktari. Wewe ujuangi daktari?
sasa alikuwa ameleta mambo gani sasa kwangu? Na niliambia tu Ramo, mimi sitaki kusikia mambo yake. Yesu sasa hata nisikia.
Daktari usifikiri ni wale waganga wenye wanaendaga Kongo, sijui wanaenda wapi.
Daktari mimi asiwahi niambia kitu.
Daktari si mtu mwenye anaendea ati Kongo sijui waganga nini.
Wacha, wacha, wacha nitaamuka hapa.
Daktari mtu
Wacha
tena.
Utaamuka?
nitaamuka hapa.
Umeanza tena? Huyu unajua ameanza kiburi tena. Anasema ataamka hapa, atakijua. For now, let me say bye bye till next time. Aendelea kusema ataamka na anaambia daktari aongeze kiburi, aongeze dawa na dosi zaidi iwe ni yelele. Bye bye till next time. Rashid pia mazee, fuata utaratibu wa daktari na kila kitu kitakuwa sawa kaka.
Sawa bro.
Safi kaka brother. Bye bye till next time.